Baada ya muda mrefu wa mvutano kuhusu ripoti ya BBI, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameidhinisha kikao maalum siku ya Jumatano na Alhamisi kujadili mswada huo. Haya yanajiri baada ya kamati ya sheria na haki JLAC ya mabunge yote mawili kuiwasilisha ripoti yake kuhusu mchakato huo leo asubuhi kwa mabunge hayo.
On behalf of the joint sittings of the Committee of Justice, Legal Affairs of National Assembly and that of the Senate, we officially want to hand over our report to the Speaker of the Senate.
To confirm to thank the members of the legal committee for working so hard to give us this report, which I confirm I have received.
Kamati hiyo ilitamatisha ripoti yake Ijumaa iliyopita, duru zikiarifu kuwa mgawanyiko ulitifuka kuhusu uhalali wa kikatiba kuhusu maeneo bunge mapya 70 yanayostahili kubuniwa, baadhi ya wanakamati wakishikilia kuwa shughuli hiyo kulingana na katiba ni jukumu la tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Hayo yakijiri, baadhi ya madiwani wamesema kuwa madai kuwa mabunge hayo yalipitisha miswada tofauti ya BBI ni ya uongo.
We therefore urge Kenyans to ignore the sensationalization around the multiple bills and assure them that there was only one bill received from Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, on behalf of Kenyans.
Siku moja kabla ya kikao maalum, wabunge kutoka eneo la Nyanza wamejitokeza kuunga mkono mchakato huo.
We are pursuing engagement instead of disengagement. We are pursuing consensus rather than confrontation. We are focused on less talk and more positive action. And so today, we are here to let our people know that we are solidly behind the handshake and the BBI. We are behind the architects, that is President Kenyatta and His Excellency Raila Odinga.
Wamedai kuwa kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanafanya juu chini kuhakikisha mswada huo unakumbwa na migawanyiko. Giverson Maina, K24, Nairobi.